Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Kajala Masanja. Ameweza kuposti bwana hapa Mange Kimambi video ambayo bwana inamuonesha hapa shabiki yake Mange Kimambi akiwa yupo kwenye gari yake, lakini walikuwa na drive na mbele ya ile gari ya huyu shabiki kuna gari ya Kajala Masanja, Range Rover nyeupe imeandikwa Kajala 2, au sio? Range Rover nyeupe ambayo imeandikwa Kajala 2 kwa sababu Kajala 1 ni ile nyeusi, Kajala 2 ni nyeupe. Ilikuwa road inatembea na huyo shabiki wa Mange Kimambi akaamua kuirekodi na kuja kumpatia Mange Kimambi. So Mange Kimambi ameshusha hapo bonge la ujumbe ambao limesindikiza bwana hiyo posti ambayo huyu jamaa akaweza kumpatia kwamba bwana ameweza kuinasa gari ya Kajala Masanja ikiwa barabarani na aliyekuwa anaendesha ni Kajala mwenyewe. Kwa hiyo Kajala jamani, sasa hivi ni official kabisa. Hata sishangai kuona tayari anatumia magari ya Harmonize ambayo aliweza kununuliwa. Unaona bwana, sasa hivi kila kitu kiko safi. Na Kajala anasema kama ni kucheka nyie chekeni, kama ni kumzomea zomeeni, kama ni kumsema vibaya semeni. Lakini yeye anaishi maisha yake. Anaishi maisha ya raha. Anasema kwamba hapa duniani bwana, unaweza ukateseka muda mrefu, lakini ukibahatisha maisha mazuri basi yaishi. Ukibahatisha maisha mazuri basi yaishi. Usingoje watu wengine wakucheke wafanyaje, eti siku akiacha ndo yaishi. Hapana, wakucheke hivyo hivyo, lakini wewe unaishi maisha mazuri, kwa sababu wana duniani tunapita tu, tunakufa mara moja. Kwa hiyo Kajala Masanja anaweza akaendelea kujibanabana, mwisho wa siku maisha mazuri kama haya asiyapate. Kwa hiyo ni bora tu akaishi maisha yake mazuri, anaendesha magari yake safi aina ya Range Rover, anakula bata mtaani, watu wanamkubali na vitu kama hivyo. Sasa Kajala, Mange Kimambi akaja akasema kwamba Kajala akiwa kwenye Range, laugh out loudly. Anasema kwamba mdau wa Mange Kimambi ambamba Kajala akiwa ndani ya Range Rover Aristote. Anasema kwamba ila ya white, kwamba ile ya white ya Kajala Masanja, okay. Kwa sababu kwamba ila jamani, watu mnajua kujituma kupiga kazi, ila Kajala ni kiboko aisee, mwenyewe mkavu ana enjoy zake. Unaona bwana, amekauka kweli kweli kwenye gari, ana enjoy zake. Huyu akaja akasema chezea Range wewe. Kwa sababu kwamba Kajala 1 and 2 alafu zote ni Range. Kwa sababu kwamba unajua binti yake hata akisimama naye atamsaliti tu. Kwa hiyo bora ajipe raha siku ziende. Kwamba anajua binti yake hata akisimama naye atamsaliti tu. Kwa hiyo bora ajipe raha siku zake ziende. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni jamani mtoto wa watu ale bata mjini. Mwingine akaja akasema, mwingine akaja akasemaje, Kajala mama nakukubali sana, umeupiga mwingi. Kwa sababu kwamba mwacheni, kuna watu wamelalwa wao na mama zao, dada zao na bwana mmoja, na hawajaambulia hata deli la kwamba ice cream, lakini akwamesha ice cream. Anasema sembuse mtoto kuoneshwa dudu la yuyu tu na range juu, hebu mwacheni mtoto wa watu Kajala Masanja ale bata. Kwamba kuna watu wametembea na mama zao, wametembea wao na mama zao na wadada zao na bwana mmoja, na hawajambulia hata deli la ice cream. Anasema sembuse mtoto wa Kajala yeye kuoneshwa dudu la yuyu tu. Huyu akaja akasema hata mimi mbona nilimuona Sinza amepita risi, kuna siku hivi, ila wanawake tuwe wa kweli. Sioni sababu ya kumshambulia Kajala. Wewe kuweza, hebu kwamba wewe kuweza, hebu tuacheni wivu bwana, na mapenzi hayaingiliwi. Piga kelele kwa Kajala yake wewe. Range Rover inawatoa povu. Maana uhalisia kwamba maana uhalisia na wewe Unayemsakama Kajala una madudu yako kibao tu. Kwa kuwa tu wewe sio star, haujulikani, ndio maana unamuona kama Kajala amekosea sana. Akaja akasema kwamba hii habari ikavujisha Kajala mwenyewe, mtu hawezi kukimbiza kwamba kukukimbiza alafu usistuke. Akaja akasema hapo, kwa hiyo anakimbizwa na nani sasa? Kwa sababu kwamba mshamba akisukuma, anasema kwamba yuko razi ajizalilishe kisa rinji njani mbaya sana. Kwa sababu kwamba huyo Kajala kavujisha mwenyewe hiyo clip ilivyorekodiwa, inaonyesha kabisa anajua kabisa kuwa anarekodiwa na mtu. Kwa sababu kwamba ni dada Mange bwana, mtu akiwa against na mawazo yako kidogo tu unamtolea blue tick. Na kushukuru kwa kunitolea hiyo blue tick, maana hata bwana Insta angekuwa anawatolea watu blue tick wakisha tukana au wakiposti vitu vya ajabu kwenye peji zao, sijui kama hata wewe ungebaki nayo. Anyway, anasema kwamba sitakuwa na comment tena kuanzia leo kwenye posti zako, nitakuwa msomaji tu kama wanavyofanya mastaa wengine, sitapungukiwa chochote. Yakaja akasema kitu kizito ndo ukome, kwa sababu kwamba hivi blue tick kwamba hivi blue tick humu zina faida gani? Nielewesheni jamani. Kwa sababu kwa maana wala hazina faida, ni ushamba tu. Kwa sababu kama Mange Kimambi tuambie blue tick kwa hisani blue tick kwa hisani yako, maana inamuumiza sana ulivyoitoa. Okay. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mrudishie blue tick yake bwana, mbona mimi namuelewa sana Tumbili. Ni katika watu ambao wapo active sana humu kwenye app. Yaani karibia kila posti utamkuta comment yake. Hakustahili hicho ulichomfanyia, na pia judging na comment yake hiyo ni wazi kwamba umeamua sana, umeumia sana. Dada wa watu mimi simjui ila napendaga sana tu, yupo natural. Yeye anaongea mawazo yake, hakuna ubaya wowote kwenye hilo. Okay. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja anajua mwanae ni mpumbavu tu, hawezi kuacha range wakati dogo na yeye ana danga left and right. Enjoy mama, kila mtu na dhambi zake bwana. Sitaki kubeba dhambi za mtoto wako wewe. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, zitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.